Pengine mtu anaweza kaona labda kuna Shishi Foundation. Shishi ana familia kubwa, hatujaiona familia ya Shishi, labda marafiki zako, mpenzi wako.
Kama ipi? Marafiki zangu wapo, shemeji yenu yupo bado hajani, kifupi yupo kazini, yuko Dodoma, ila amenibless kwa kila kitu na anajua kinachoendelea hapa.
Yes. Yeah. Eh?
Yes, na mchango wake upo. Yeah.
Kuna namna sasa hivi
Amekuchangia kiasi gani?
Amenichangia baadhi ya vitu. Yes.
kuna namna siku hizi umepunguza sana kumpost mitandaoni, mmewekeana mipaka.
Hatuna mipaka, lakini mimi nadhani hii ni vizuri. Kwa sababu gani? Ukimdisplay sana mtu unapo ni tatizo. Jueni shemeji yenu yupo, mambo ni bulbul.
Watu wakaanza kusema oh, labda Shishi wameshaachana. Akasema dada yangu kweli waongo watu Nakujua.
Hamna, sio. Wewe si unajua video tungeshaongea. Lakini hakuna, na naomba jamani, mimi mniombee. Mafisi ni wengi kwa pande zote.
Ramadhani ijayo tule harusi nyingine.
Inshallah.
Mafisi kwa maana gani?
Yaani watu kila mtu mimi nanyemelewa, labda na sometimes na unajua wanawake bwana sisi tuna amna, lakini yani unajua hivyo.
Yeye wanamnyemelea. Ushafuma fuma DM zao sana ume. Mafisi wa namna gani? Hao wanaojulikana au?
Uzuri ni kwamba shemeji yenu anajitambua. Tusiongele sana hilo hayo mambo, sababu sio mtu wa mambo hayo kwanza pia.
Ila vijana kwenye DM wanajitahidi kwako.
Jamani nimechoka.
Waambie.
Ah, twende tukafuturu.
Ehe, kwa kweli tukafuturu.
DM zimekuchosha.
Inshallah tuombe Mungu.
DM zimekuchosha.
Zinachosha jamani, vijana hebu tafuteni kazi mfanye. Hamna haya.
Watu wanapale wanataka kulelewa au?
Tena vijana wako kabisa wanajifanya wako sex, wanajisexisha. You know madam what? Nenda kafanye kazi.
Wanataka waishi.
Sio mambo yako hayo.
Mimi rola, yani sio mambo yangu. Mimi saizi kama mnavyoona niko na gentleman pale nimetulia.
Bwana.
So yani please guys, give me a break.
Waambie wapunguze DM.
Please jamani, yani too much. Nimegundua vijana hawataki kufanya kazi. Sema shauri yao.
Wanataka kuseleka Shishi Food.
Hawezi.